Kikosi chenu kina wachezaji ambao hawajacheza michuano hii mikubwa. Mnapokutana kama wachezaji, mnazungumza nini kuelekea kwenye michuano mikubwa?
Ya mazungumzo ni mengi, lakini mengine ni yanabaki kwa ndani, lakini kikubwa ni malengo ya timu. Lakini kabla msimu hujaanza, timu kama timu na kwa malengo yake, lakini kwa wachezaji pia tunakuwa na malengo yetu, lakini kikubwa niseme kwamba tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba yale malengo ya timu ambayo tumejiwekea mpaka mwisho wa msimu tuhakikisha kwamba tunakamilisha.
Wamepita makocha wengi ndani ya Simba Sports Club.
Ni kocha mzuri ambaye siku zinazozidi kwenda anatengeneza timu. Kwa ukiangalia muunganiko wa timu unazidi kuwa mzuri, licha ya kwamba asilimia nyingi ni wachezaji ni wageni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda timu inakuwa na muunganiko mzuri. Kwa sisi kama wachezaji, kikubwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokea yale ambayo anatupatia na ili tuweze kufikia yale malengo ya pamoja ambayo yeye kama mwalimu amejiwekea na sisi kama wachezaji pamoja na klabu yetu ambayo malengo ambayo
Mmejiandaje kwa mchezo
na niseme tu kwamba tuko tayari kwa yote ambayo tutakutana naye. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo yote ambayo tutakutana naye tutakabiliana naye kutokana na yeye atakapokuja ndio
Shida sana. Hata hajagusia mwanaume tofauti.
Ni timu nzuri, lakini sio wao tu. Ukiangalia timu zote ambazo katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo maandalizi ambayo tutaenda kuyafanya, tuangalie tutakutana na nani, ila tuangalie timu zote ambazo zipo kwa sasa hivi katika top 10, ina maana tutakutana yoyote tunaweza tukakutana naye. Kwa hiyo maandalizi ambayo tunaenda kuyafanya ni kuhakikisha kwamba yoyote ambayo tutakutana naye tunakabiliana naye.
Kikosi chenu kina wachezaji ambao hawajacheza michuano hii mikubwa. Mnapokutana kama wachezaji, mnazungumza nini kuelekea kwenye michuano mikubwa?
Ya mazungumzo ni mengi, lakini mengine ni yanabaki kwa ndani, lakini kikubwa ni malengo ya timu. Lakini kabla msimu hujaanza, timu kama timu na kwa malengo yake, lakini kwa wachezaji pia tunakuwa na malengo yetu, lakini kikubwa niseme kwamba tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba yale malengo ya timu ambayo tumejiwekea mpaka mwisho wa msimu tuhakikisha kwamba tunakamilisha.
Wamepita makocha wengi ndani ya Simba Sports Club.
Ni kocha mzuri ambaye siku zinazozidi kwenda anatengeneza timu. Kwa ukiangalia muunganiko wa timu unazidi kuwa mzuri, licha ya kwamba asilimia nyingi ni wachezaji ni wageni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda timu inakuwa na muunganiko mzuri. Kwa sisi kama wachezaji, kikubwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokea yale ambayo anatupatia na ili tuweze kufikia yale malengo ya pamoja ambayo yeye kama mwalimu amejiwekea na sisi kama